Lo, nimechoka sana kwa kweli. Aisee, leo nilikuwa na kazi nzito sana. Kazi zilinitinga sana ofisini leo jamani. Acha tu niende zangu nyumbani nikapumzike. Na foleni za barabarani hizi ndo zinavunja moyo sana. Natamani nipae, niwahi kufika nyumbani, nilale kidogo. Oh. Lo, nimechoka sana jamani. Yaani, kati ya siku nilizochoka ni leo. Yaani leo kazi zilinitinga sana ofisini jamani. Yaani najiona nimechoka, sijui kama nitaweza kula chakula cha usiku leo. Na hizi foleni za barabarani ndo zinavunja moyo sana jamani. Yaani natamani hata nipae, niwahi kufika nyumbani. Nimechoka sana, nahisi nitapitiliza kulala tu. La, Mungu nisaidie tu. Nikiangalia muda wangu hapa, saa yangu inasema sasa hivi ni saa 10. Nitaweza kupika kweli leo? Aisee. Oh. Jamani, pancha. Jamani, sasa gari ikiharibika hapa na nilivyochoka, nitapata msaada gani sasa mimi hapa njiani jamani? Da, ngoja nishuke tu nitoke huku nje, niombe msaada wa gari tu nyingine yoyote itakayopita, wanipe lifti angalau niende tu huko mjini. Hii gari nitaiacha hapa hapa, nitajua namna ya kufanya baadaye. Kwa kweli nimechoka, hapana. Da, nimesimamisha magari kwa muda mrefu sana. Kila gari inanipita, kila gari inanipita. Yaani hawataki kabisa kunisaidia. Hata sielewi ni kwa nini imekuwa hivi jamani. Ina maana wote wana haraka kiasi hicho? Mbona nimesimama sana jamani? Mungu nisaidie, itokee tu gari inipe lift hapa. Jamani, mbona nasimamisha sana magari mengi yamenipita muda mrefu? Ehe, afadhali gari nyingine hiyo inakuja. Ila hili gari linaonekana ni bovu. Mungu wangu, mbona bovu kama linaenda upande hivi? Hey, isije ikawa na dereva naye atakuwa ni mtu wa hovyo. Lakini ngoja nisimamishe hivyo hivyo. Habari yako kaka?
Ah, salama dada. Naona umenisimamisha. Labda nikusaidie nini?
Naomba tu unifikishe hapo mjini mara moja.
Sawa, ingia kwenye gari, twende.
Samahani kaka, naomba nikuulize. Wewe jina lako unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Aha, mimi jina langu naitwa Adamu na ni kazi yangu ni dereva kama hivyo unavyoniona.
Aha, asante. Naomba usimamishe gari hapa, nitashuka hapa.
Okay, sawa.
Asante. Samahani, nauli nikulipe kiasi gani?
Hapana, usinipe nauli yoyote. Mimi nimekusaidia tu. Asante, kwaheri.
Ha? Nimeshangaa sana. Huyu kaka amekuwa na utu, halafu ni mtu wa heshima tu, tofauti na vile nilivyodhani kabla sijapanda gari yake. Nilidhani ni mtu wa hovyo. Jamani, kweli wanadamu tunatofautiana sana. Ngoja niingie hapo kwenye coffee shop, niende kidogo nikapate kahawa kwanza. Muhudumu, niko hapa, nakuja.
Habari yako dada? I say, pole sana. Yaani nakuona umechoka halafu ni mjamzito. Kwa nini unajisumbua kufanya hii kazi angali uko mjamzito namna hiyo dada? Au wewe sio mhudumu, kuna mtu labda unamsaidia tu? Hapana dada, mimi ni mhudumu. Ninafanya hii kazi ili niweze kupata pesa ya kuweza kujifungua na kujiandaa kwa ajili ya kujifungua dada. Nina shida na pesa. Ngoja nikakuletee kahawa. Sawa. Jamani, huyu mteja aliyekuwa anakunywa kahawa hapa, mbona simuoni? Ameondoka na bado sijampatia chenchi yake. Ha, na hapa kwenye meza ameweka nini? Aha, ameandika kikaratasi hiki. Anasema chenchi iliyobaki ni zawadi yako. Ha! Oh, Mungu nakushukuru jamani. Asante sana. Ah, yaani hii chenchi mbona kubwa jamani. Jamani nafurahi. He, nimegeuza upande wa pili wa karatasi, naona ameandika pia. Anasema na hapo chini ya meza kuna zawadi ya mwanao. Ha, jamani, hebu niangalie hapo chini ya meza kuna nini? Ha, Mungu wangu, jamani, ni pesa nyingi sana hizi. Ha, mbona ni sawa na mishahara yangu ya miezi 6. Oh, Mungu wangu jamani, ni lazima niende nyumbani sasa hivi. Ngoja nikaombe ruhusa, naenda nyumbani sasa hivi. Odi, mume wangu, fungua. Njoo haraka unifungulie.
Nakuja mke wangu. Mbona haraka hivyo? Kuna nini tena?
Nifungulie. Adam mume wangu, Mungu ametuteremshia neema. Nimepata neema kwa mwanamke mwenye heri. Shida zetu zimekwisha.
Ha, huyo mwanamke alikuwa amevaa nguo za rangi gani?
Alikuwa amevaa blauzi nyeupe na sketi ya rangi kama nyekundu hivi.
Aha, itakuwa ni huyo huyo niliyemsaidia kule njiani.